Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mambo vipi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Flora Show ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, ambapo ndipo tunapoandaa vipindi hivi na vinakujia kwenye TV yako pendwa hapo, lakini pia kwenye radio ambayo ni Iqra iliyoko jijini Mwanza. Basi leo ni siku nzuri, nina mgeni ambaye ametoka mbali sana, na mgeni huyu ametuletea mambo mazuri ambayo yanahusiana na ngozi, lakini pia kidogo na afya ya lishe zetu, kwa sababu kule alikotoka wale hawa ni Kiswahili gani sio nitumie, kwamba hawakulikuli vitu vya mafuta, yani ngozi zao ni nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitakwenda kumuunga hivi punde tuweze kuongea naye atuambie ni nini haswa ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwake, lakini pia kwetu sisi Tanzania amejifunza nini. Mgeni wangu bwana anaongea sana Kiswanglish, lakini nitajitahidi kuhakikisha anaongea Kiswahili ambacho ni perfect na uweze kuelewa. Lakini kabla sijamuunga, kama ilivyo kawaida, nina bidhaa zetu nzuri sana ambazo unaziona. Kuna mtoto hapo utamuona, alikuja kwetu, ngozi yake imekatika katika akiwa na ugonjwa unaojulikana kwa kitaalam ichthyosis. Na ugonjwa huu ni ugonjwa ambao hauponi, ni kama ilivyo albinism. Kwa hiyo ugonjwa wake anakatika katika mikono, kama ambavyo mliwahi kumuona kijana Chacha ambaye alikuwa na huo ugonjwa na bado unaendelea kumtesa. Kwa hiyo mtoto huyu alipofika kwetu alikuwa na mamake, mamake akiwa anaomba msaada. Hakujua afanye nini kwa sababu alikuwa ameegemea zaidi kwenye nguvu za kishirikina. Kwa hiyo alipofika hapa tuliongea naye, nikamwambia mtoto wako ana tatizo la ugonjwa wa ngozi ambao ni ugonjwa ambao hautibiki, lakini ni ugonjwa unaohitaji huduma ya karibu sana. Kwa hiyo nilichokifanya, nilichukua mafuta haya ambayo ni ya ng'ombe, mlonge na avocado, nikampaka yule mtoto. Ni mtoto wa miaka 4 5. Alifurahi, akaacha ile kujikuna kwa sababu alikuwa muda wote anajikuna kwenye kiti, akanitizama na yale macho ya huruma ya kuniambia asante. Kwa hiyo ngozi yake ukiangalia ndio hivyo unavyomuona. Natamani wewe unayenitizama na una ngozi yako ambayo iko rafu na shida ya ngozi, yani ngozi yako iko sio nzuri na una allergy pia, tumia mafuta haya na hauwezi kujuta. Zaidi nenda kwenye page yetu ya Instagram, ukiandika Flora_Nitetee namba 2 utaona mambo mengi sana ambayo ninayaweka pale yanayohusiana na bidhaa zetu za ngozi, chakula. Kuna wale ambao wanataka kupungua kidogo. Mimi nimeongezeka kilo 4 baada ya mamangu kunilalamikia, umenikonda, usije nyumbani kwangu. Kwa hiyo ikabidi nile kidogo niongezeke. Lakini sasa hivi nina kazi ya kuondoa zile kilo 4 ambazo nimeongezeka. Sina muda mzuri wa kufanya mazoezi, lakini nikitumia uji ambao ni wa matunda pamoja na slimming powder yetu, ninapungua nikiwa ninakula kwa adabu. Kwa hiyo kinywa uji wetu asubuhi unashiba, hauwezi kupeleka peleka mikono mdomoni, ukutana na hiki umekula, ukutana na hiki umekula. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ngozi yako inakuwa nzuri na mwili wako unakuwa mzuri. Na zaidi ukiniangalia mimi ni mrembo jamani. Da. Mimi ni mrembo. Hutaki andamana kwa sababu ngozi yangu ni nzuri, mwili wangu hautishi. Si, yani kuna wale ambao wananenepa, waleweke anaenda wanarudi.
Hakubali kupungua. Kwa hiyo lazima anionee wivu kwa sababu mimi nina uwezo wa kuilinda ngozi yangu vizuri, natumia tona, natumia cleanser, nafanya facial, naogea sabuni ambayo inalinda ngozi yangu, ninajua ngozi yangu niitumikie vipi. Kwa hiyo ngozi yangu ni nzuri, na ukitaka ngozi yako iwe nzuri lazima uitumikie. Basi tunakwenda kwenye break fupi, nikirudi niko na mgeni wangu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Basi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Flora Show. Kama ndio kwanza umewasha runinga yako, hujachelewa, ndio kwanza tunaanza, tuko kwenye dakika ya 5 ama ya 6 kwenye kipindi chetu kizuri cha Flora Show. Mkononi nimeshikilia kitabu kabla sijakuletea mgeni wangu. Mkononi nimeshikilia kitabu cha mtoto wa Ruge au mtoto wa Zamaradi. Kitabu hiki ni kizuri sana ambacho kinakwambia Change Your World, badilisha dunia yako. Na kitabu hiki kina kurasa nyingi ambazo zinamfundisha mtoto wako. Ni kitabu ambacho hakimfanyi mtoto akaboreka ama akapotea, kwa sababu hiki kitabu kila mtoto anaposoma kurasa ya kwanza anatamani kwenda ya pili, anaenda ya tatu. Kuna kipaji chako na kazi yako, ukienda kusoma mle ndani kuna vitu vizuri, lakini pia kuna namna ya kupata rafiki bora kwa wale wazazi ambao wanachagulia watoto wao marafiki. Mtoto akisoma hapa anajua umuhimu wa kutafuta rafiki yeye mwenyewe na umuhimu wa kuwa na rafiki ambaye ni bora na sio bora rafiki. Lakini pia kuna namna ya kupata unachotaka maishani mwako, pia iko hapa. Lakini kuna vitu vingi sitaki kuelezea sana, natamani uende dukani lakini upate kitabu hiki ambacho kimeandikwa Badilisha Dunia Yako, Change Your World, ambacho kinapatikana madukani, na kwa Mwanza kinapatikana dukani kwetu na ni bei ndogo sana, ni shilingi 20,000, lakini inakwenda kumsaidia mtoto wako kwenye maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Tupigie simu uweze kupata kitabu chako. Kwenye hiki kitabu kuna kitu kimoja ambacho mwanangu anakipenda sana. Mimi na mtoto ana miaka 9, Davina, anapenda ukurasa wa 14 ambao ni nidhamu. Kila siku amekuwa akisoma hapa na ananiambia, mami, ukisoma kwenye kile kitabu cha mtoto wa Ruge kwenye ukurasa wa 14 ile inaongelea habari za nidhamu. Sema yeye ananiambia na Kiingereza sasa, kwa sababu mama yake Kiingereza kidogo nikikiongelea hapa kinaweza kikavunjika vunjika. Kwa hiyo ndio maana naongelea kwa Kiswahili tafadhali. Ili swala la nidhamu kwa mtoto, watoto wengi hawana nidhamu. Unamwita mtoto mara ya kwanza anasikia haitiki. Unamwita mara ya pili haitiki. Unamwita mara ya tatu anaitika kwa kiburi. Kwa hiyo akisoma mtoto wako hiki kitabu hakuna mahali utapoteza kabisa. Asante sana Zamaradi kwa kuona mimi ninafaa kuuza kitabu cha mtoto wako kanda ya Ziwa. Lakini pia asante sana Russell Ruge Mutahaba kwa kuweza kutunga kitabu. Naomba wewe unayenitizama na una mtoto wako mdogo, anza kuangalia anapenda nini. Kama anapenda kuchora, elekea naye huko huko. Kama anapenda kuendesha matipa, elekea naye huko. Kama anapenda sijui kuendesha gari, elekea naye huko. Kama anapenda chochote anachokipenda, anza naye kama ambavyo Zamaradi ameanza na mtoto wake. Mimi mtoto wangu anapenda kuchora. Nikikaa hivi akiniangalia amenichora. Kwa hiyo na yeye naenda naye huko huko. Usimlazimishe mtoto kufanya kitu ambacho sio hobi yake. Okay, mtazamaji, kama nilivyokuambia leo niko na mgeni ambaye ametoka mbali sana, atatuambia ametoka wapi, lakini pia tutatamani kujua majina yako na mengine mengi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kufika katika kipindi hiki cha dada Flora, nimekusikia kupitia mtandao website. Kuna siku moja nilikuwa natizama news. Actually nilikuwa katika mkutano. Katikati ya mkutano kuna boa, unaweza kuwa na mkutano wa masaa 2. Katikati unachukua simu, unajaribu ku refresh mind kidogo. Nikaona clip yako, nikasema wow, that's an amazing. Ilikuwa inahusiana na masuala ya watoto. Hususan kuna mtu mmoja alikuwa na katika miguu na familia yake.
Familia nzima ilikuwa na katika wanakatwa miguu yao.
Sawa sawa. Sasa kwa vile muda ulikuwa hautoshi, nikasema nitaangalia baadaye. Kwa hiyo baada ya shughuli zangu za mikutano kuisha, nikapata wasaa kuja kuiangalia vizuri, ndio nikaelewa na kazi zako nyingi unazofanya za urembo, dawa za asili na chai na vitu kama hivyo. Nikawa na shauku kwamba nitakapokuja Tanzania niweze japo kukuona, kukusupport katika kitu unachofanya kuhusiana na watoto wenye matatizo, na vile vile tuongelee mambo ya urembo, kwa sababu nimetoka katika nchi ambayo wanathamini urembo, yaani ni urembo na ngozi.
Du, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Du, kuna mtu ambaye ameshaanza kuisikia sauti yako anatamani sasa kuanza kujua we ni nani na umetoka nchi gani.
Amina, kiufupi mimi ni Mtanzania, labda kutokana na kwamba
Tunajua we ni Mtanzania na hata pasipoti yako tumeshajiridhisha we ni Mtanzania.
okay, sawa sawa.
Ehe.
Mimi ni Mtanzania kama ulivyosema, narudia tena, natokea South Korea, Korea Kusini, na nipo kule kibiashara zaidi, na shughulika na biashara mbalimbali, kubwa zake zikiwa ni kemikali za migodini katika uchimbaji wa dhahabu pamoja na blasting material. Na hizo ndio kazi zangu kubwa. Hizi kazi nyingine ni kwa sababu kazi moja ikiisha kunakuwa kuna muda mwingi katikati. Kwa sasa huwezi ukakaa hivi hivi unaboreka. Kwa hiyo kwa pale kitu kikubwa kilichopo ni urembo. Ukipita hivi kila mtu ana ngozi nzuri, ngozi nyororo, watu wanapendeza. Sasa unakuwa na shauku. Sasa hawa watu kama wako hivi na mimi natokea kule nyumbani, naweza nikachukua hii idea tukaipeleka kule na watu wetu na wenyewe wakawa wazuri, ngozi zao zikawa nzuri, watu wakavutia, watu wakajipenda.
Warembo.
Basi ndio nikaanzia hapo. Na mathalani nina marafiki ambao wana viwanda vya kutengeneza kama toner hizo na face mask. Wanahitaji face mask Kiswahili.
Hivyo maski za uso.
Mask za uso. Basi nikakutana nao katika maongezi yetu ya kawaida. Kuna hiki, kuna hiki, tunaweza tukajaribu. Kwa sababu sio vyote wanavyotumia wale tunaweza tukatumia huku.
Yeah, hapo nimekuelewa.
Sawa sawa.
Kwamba kuna vitu ambavyo wanatumia Waasia au ngozi nyeupe ambavyo haviendani na ngozi zetu, na hicho ni kitu ambacho sisi wa Tanzania au Waafrika wengi hatujui.
Mhm. Mhm.
Yaani tukishakisoma kitu kimeandikwa whitening ya juice whatever moisturizer keep mask, sisi tunajua ina uwezo wa kufanya kazi kwenye ngozi zote, lakini kumbe kuna ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri kwetu ambapo kwao haiwezi kufanya vizuri, na kuna ambayo kwao inafanya vizuri kwetu haiwezi kufanya vizuri.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Basi niko na kaka yangu hapo, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Makina.
Makina.
Yes.
Wewe ni Mtanzania?
Yes, Mtanzania.
Kutokea wapi?
Mimi wazazi wangu, nianze labda na mama.
Yeah.
Mamangu anatokea mkoa wa Mara and then mzee wangu ashatangulia mbele haki, Mwenyezi Mungu amrehemu, nashukuru, anatokea mkoa wa Kilimanjaro.
Pole.
Ila sasa sisi tumezaliwa na kukulia mijini na katika umri mdogo tumeenda nje huku na huku katika kutafuta maisha, then hiyo ndo combination yangu. Kwa hiyo ukisema kwamba ninatokea wapi kabisa au nina tabia za wapi kabisa, inakuwa ni ngumu kuchuzi sehemu, ila naweza nikasema mimi ni Mtanzania mstaarabu.
Asante sana Makina, karibu sana Tanzania. Na mtazamaji ambaye unatufuatilia, huyo kama ulivyomsikia amekwambia yeye anaitwa Makina na anatokea South Korea, ambapo niliwahi kwenda.
Asante sana.
Kwa wale ambao wamekuwa mkinifuatilia, niliwahi kwenda Korea kama zaidi ya mara 4, na kule my dear, wanapenda sana ngozi zao kuanzia ndani mpaka nje, kwa sababu pia ukila machakula yenye mafuta, sijui masukari mengi na nini, unaharibu pia ngozi yako. Kwa hiyo wale wanachokifanya wanakula vitu vya asili, lakini my dear, wana viwanda na viwanda.
Sawa sawa.
Hizi maski kule kwao yani ni kama maji ya kunawia uso.
Yaani kuna maski za kufanya mara moja kwa wiki, kuna za kufanya kila siku, yaani wanajua sana kulinda afya za ngozi zao. Kwa hiyo nimefurahi maski, katika maski ambazo amekuja nazo Makina, nimetumia hii maski, ni nzuri sana. Yaani ni nzuri mno. Uwe unanawa na sabuni nzuri, lakini lazima uwe unaupa uso wako moisturizer, uwe unaupa cleanser, uwe unaupa spa, kuwe na muda kufanya scrubbing, kuwe na muda kuupa toner. Kama toner unatakiwa ufanye kila siku. Unaponawa umenawa na sabuni nzuri, mbaya yoyote, lazima utumie toner. Hii nimeletewa zawadi lakini nimeshaigawa sana. Yaani imebaki kidogo. Na nimeigawa baada ya, unajua kwa sababu una muda gani? Una almost una wiki moja na kitu tangu umekuja.
Ndio, na wiki moja na nusu.
Kwa hiyo hii toner alinipa kama zawadi. Nilichokifanya, watu ambao ni wateja wangu ninaowauzia sabuni na bidhaa zangu nyingine wenye chunusi, anatibu ile, ananawa na sabuni, anapaka gel, lakini makovu yanakuwa ni shida kidogo kuondoka. Lakini pia kuna ambao wana ngozi kavu zile ambazo ni extra dry, zinakuwa hazing'ai, hazina mvuto. Kwa hiyo wengi niliowamiminia hii toner, ambayo hii inafanya kazi zaidi ya mara tatu. Ni toner, ni cleanser na makeup remover. Makeup kama niliyotumia mimi, nikichukua cotton nikaweka kidogo nikafuta, yani makeup inaondoka vizuri na naweza nikalala bila kunawa uso na maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni perfect. Natamani sasa atuambie, je, tutaweza kuipata?
Hilo halina tatizo kabisa. Mathalani nimekuja hapa na nimeona shughuli zako na nimeona network yako. Kwa hiyo nimekuwa na tunasemaje? Nimekuwa na I'm excited to work with you. Kwamba sawa sawa, kutokana na kwamba unaweza ukafikisha ujumbe wa tona yetu vizuri kwa watumiaji, ikanipa moyo kuleta zaidi.
Umetamani kufanya kazi na mimi?
Tatizo ni kwamba unapokuwa unaleta chache inakuwa ni ngumu kuanzia bei, kwa sababu bei inaongezeka, ila tukiweka oda kubwa na watumiaji tunao wengi kupitia network yako, then tutafanya kazi pamoja, hamna tatizo kabisa. Kwa hiyo ninaweza nikakuguarantee kwamba tutaileta, kwa sababu sisi ndio watengenezaji, hatuendi kununua sehemu.
Tutafanya kazi. Jamani, hiki kitu ni kama tu maji, lakini ukiipaka kwenye uso wako, hasa kwa wewe ambao una ngozi ya mafuta, ukimaliza kunawa na sabuni yako, ukachukua hiyo tona ukapaka, huhitaji kupaka mafuta mengine yoyote. Na inakulinda afya yako na una glow.
Sawa sawa.
Yaani unang'aa kweli kweli, kama ngozi yangu unavyoona inang'aa. Nimenawa na sabuni yetu ya matunda, nimetumia hii mask, nimefanya makeup kidogo kama ambavyo unaona. Kwa hiyo ngozi yangu ina glow na ninaweza nikakaa hivi mpaka jioni bila shida. Kwa sababu hii tona pia ukiitumia na kama una spray, ukawa una spray ukamaliza kufanya makeup alafu uka spray usoni, inafanya ile makeup yako inakaa muda mrefu na inakuwa inang'aa, ina shine. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekitumia kwa muda mfupi na nimekielewa sana. Ninachotamani sasa kutoka kwa Makina hapa. Na kingine jamani, Makina amekuwa akinisupport sana kwa watoto wangu, na tangu ameanza kuwaona akipataga kidogo anatuma dada kidogo hicho kidogo hicho.
Kidogo kidogo.
Nilikuwa najua ni bonge la mtu, amekuja yani ni kaka yani wa kawaida kabisa.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo anayetoa msaada sio lazima awe mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa nakushukuru sana Makina.
Dada Flora, na nashukuru, na labda ningeongezea tu kidogo kuhusiana na hii tona.
Yeah.
Ninapokuwa na shughuli zangu, nina haraka, let's say. Nina haraka, sina muda wa kuosha uso vizuri, kupaka lotion na vitu kama hivyo. Ninaitumia hii. Nimemaliza kuosha uso tu, nimepaka. Nikishamaliza, nikitoka nje, kwanza uso unang'aa. Hii ni ushuhuda wangu binafsi, si kana kwamba lazima tuiongelee ili ikauzike vizuri. Hapana, ningependa kuongea ukweli zaidi. Kwa hiyo ninaipaka tu kidogo, nikitoka nje, kabla ya kutoka nje uso ushang'aa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine inabidi najiangalia kwenye kioo, naenda naifuta tena, naona kama nimeng'aa sana.
Umekuwa kama dada.
Kitu kama hicho. Ya, kwa hiyo kusema kweli ni nzuri. Labda nisiongee sana, ila watu wakishaanza kuitumia watatueleza wenyewe jinsi inavyofanya kazi vizuri.
Na wewe ulikuwa unajua kama inasaidia kwenye swala la kama makeup remover?
Hapana, kusema kweli nilikuwa sijui. Hiki kitu ndio umeniambia wewe.
Yeah.
Afu baadaye nikapiga simu kiwandani, ndio wakanielezea kwamba ina mambo mengi. Unajua mimi ni mwanaume, alafu vitu nakuwa na base Kwamba ni toner tu basi. Kwa hiyo vitu vingine nilikuwa sijui. Sasa baada ya kuelezwa na kulikuwa kuna maandishi huku nyuma nikayosoma.
Yameandikwa Kikorea sana, Kiingereza kidogo.
Yeah, ila tutatengeneza ambazo zina maandishi hata ya Kiswahili ikibidi.
Ikibidi unaweza kunitengenezea na jina langu la Nifo, sio?
Hakuna tatizo kabisa. No, wewe karibu.
Stay tuned, stay tuned, stay tuned, stay tuned.
Mimi nimefurahi.
Kwa hiyo inaweza ikaja na jina la Nifo na yani kaa sasa mkao wa kupokea, na ikija kwa jina la Nifo unapata kwa bei ndogo sana. Unajua mimi siuzagi bidhaa zangu bei kubwa, eh. Kwa hiyo ikija kwa jina la Nifo najua packing itakuwa ni ndogo, kwa hiyo kila mtu atakuwa anaweza kununua, lakini kwa mwanzo tunaweza tukazileta hivyo.
No, okay.
Usijali, weka tu usubiri. Hebu tuongelee kidogo kuhusiana na mask.
Labda kuhusiana na mask hizi zinaitwa Helen, zinaitwa Honey Vera Long Lasting Mask.
Melan Jilam.
Melan Gelan. Melan Gilan, Melan Gelan, hivyo vinavyotamkwa.
Gelan.
Kusema kweli hizi mask ni nzuri.
Yeah, na ninaona zimeandikwa long lasting mask.
Definitely.
Maanake ni nini?
Long lasting mask maana yake ni kwamba zinadumu muda mrefu, kazi yake inakaa kwa muda mrefu kulinganisha na mask nyingine. Na zina maneno ya Kiingereza pia hapa. Uzuri zimeelezea kila kitu kilichomo katika hizi mask.
Na zimeelezea jinsi ya kutumia, ukae nayo muda gani, dakika 15 mpaka 20, na wakati unakaa nayo ngozi yako inakuwa inanyonya ile dawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoitoa kwa kweli una feel kabisa kuna kitu ambacho kimeingia kwenye ngozi yako ya uso.
Sawa sawa. Labda kwa kuongezea ni kwamba kila product ambayo nimeileta hapa, bidhaa product, nimejaribu mwenyewe kwa sababu huku ni nyumbani na mbali ya ufanya biashara ninajiridhisha katika vitu ambavyo ninavileta wanatumia watu wetu, kwa sababu mimi ni mmoja wao.
Yeah.
Siwezi nikabeba mavitu tu kwa sababu nitauza basi kitakachotokea kitokee. Hapana. Kwa nimeitumia hii, hususan nimetumia hii. Nilivyoitumia hii nikamtania dada mmoja kwamba baada ya kuitumia niliweka usoni, niliosha uso wangu alafu nikapaka hii toner kulainisha kidogo, softening, ingawa sio lazima vile vile. Nikaitumia hii baada ya dakika 20 nikaitoa, kukawa kuna uteute ule. Ule uteute unaitwa serum ambao una chakula cha ngozi. Kila mwili, ngozi ya mwili ina tofauti na chakula chake inachokula. Kwa hiyo nikajaribu kuisambaza kidogo na sawa sawa kidogo hivi, alafu nikaache ikakauka yenyewe.
Yeah. Kama unafanya massage, eh?
Sasa ukishaweka mask ukatoa baada ya huo muda, yale matone unayasambaza sambaza na hautakiwi kuosha, kwa sababu yale matone ya ngozi ya uso inatakiwa ile kile chakula chake, unanielewa? And then baada ya hapo unaacha hivyo mpaka kesho yake asubuhi. Ukiamka uso unakuwa tofauti. Hivyo hivyo baada ya kutumia hii, kesho yake nilivyoamka niliosha tu kawaida uso, na wanasema unatoa matongo tongo uso, si ndio?
Kumbe Kiswahili unakijua, eh?
Najua. Nikatoa matongo tongo tu kidogo, sikutaka kugusa huko.
Okay.
Unaona, and then nikajaribu kupaka lotion kidogo, nikaona inang'aa sana, nikaacha.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukapita kuonekana tena, hey, huyu kaka vipi tena uso huo? No.
Okay, niko na Makina, tumeongea mambo mazuri sana ambayo yanahusiana na mask pamoja na tona, ambayo tona mimi nilivyoitumia nimegundua ina cleanser, unaweza kutumia kama makeup remover na ni tona yenyewe, lakini zaidi wa mwenye chunusi una uwezo wa kuitumia bila kupaka kitu kingine chochote na ikawa imetosheleza kwenye ngozi yako.
Sawa sawa. Chochote.
Kwa hiyo unaweza kununua sabuni yetu, ukaogea sabuni yetu, ukimaliza unatumia tona na ngozi yako inakuwa nzuri.
Sawa sawa.
Niko na Makina na kwa kipindi chetu ni dakika 30. Kwa hiyo nitaishia hapa, lakini kipindi kijacho utanikuta bado nikiongea naye akiniambia zaidi kuhusiana na Korea, lakini pia tukiongelea Tanzania anatamani kufanya nini, na unajua pia Korea kuna watu ambao wanafanya surgery sana na wanabadilisha miili yao sana. Basi tutakutana kipindi kijacho tukiwa tunaendelea kuongea na Mr.
Mr.
Makina.
Makina.
Shukrani nyingi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian Junior. Sina la ziada, tukutane kwenye kipindi kingine. Utanikuta hapa hapa nikiongea na Makina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Habibti Flora, ile sabuni niliyonunua ya matunda na ile ya matunda ya rangi ya pinki, alafu nimenunua na sabuni ile ya vipande. Sabuni ile sana sana ni nzuri. Kwanza mimi mwenyewe nimeogea, mashallah mashallah, yaani nimependa sana. Alafu kuna mtoto wangu alikuwa na ugonjwa wa ngozi kwenye miguu chini, ile miguu manake huwezi kusema kama itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Nimetumia kila aina ya dawa lakini sijafanikiwa. Basi baada ya kuleta zile sabuni, kwanza niliogea mimi mwenyewe, baadaye nikafikiria nikasema, kwa nini simpi mtoto wangu akajaribu? Ikawa imebaki kidogo ile ya pinki, nikampa akajaribu, yaani siku moja tu, ya pili mguu safi. Ile sasa ilikuwa imebaki kidogo, akaitumia mara mbili tatu, lakini mashallah mguu yani umekuwa kama mtoto mdogo. Nilivyomaliza ile pinki ilivyomalizika, ikabidi nimpe ile ya kipande sasa. Ile ndo anaitumia sasa hivi, lakini mashallah namwambia tu aendelee kutumia, lakini mguu kama alivyozaliwa. Mashallah, na miaka miaka tutumia dawa za hospitali. Na sio mtoto wangu huyo mmoja, naye mwingine wa kike pia alikuwa na ugonjwa huo huo, lakini yeye alikuwa si sana kama huyo wa kiume. Mashallah, yani kusema kweli sabuni nzuri sana, na bado nasikia hiyo ya brown ni nzuri kuliko hii niliokuwa nayo. Kwa hiyo inshallah, na hiyo ya brown pia naitaka inshallah. Shukrani sana, yani kusema kweli ni nzuri sana sabuni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.